Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, amma ba'd. Ndugu zangu, leo nawaletea mambo matano ambayo haya matano ndiyo yanayovunja ndoa. Mambo matano yanayovunja ndoa. Yajue mambo matano yanayovunja ndoa. Na kabla sijaleta haya mambo matano, niwaombe wale ambao wanataka kujiunga katika grupu letu la WhatsApp la tafsiri za ndoto, basi tuma namba yako katika namba yetu ya WhatsApp ya 0793 052 052, 0793 052 052. Jambo la mwanzo linalovunja ndoa inaitwa at-talaqu al-mahdhu. At-talaqu al-mahdhu bi maana talaka ya bure. Ni ile ambayo mwanamume mwenyewe kaamua tu kumpa mkewe talaka. Hiyo ni talaka ya kwanza, talaka. Na hii ni jambo la mwanzo linalovunja ndoa, ni talaka ya bure. Ya pili inaitwa at-talaqu bi'iwad. At-talaqu bi'iwad, hii ni talaka ya gharama. Talaka ya gharama maana yake ni kwamba talaka hii ni ile ambaye mume na mke wamechokana, mmoja wao hasa hasa mke akaamua kununua talaka. Kwa lugha nyingine inaitwa ghulu, bi maana mwanamke anajivua katika ndoa anarejesha mahali, mwanamke anajivua katika ndoa. Hii ni talaka ya pili au jambo la pili linalovunja ndoa, bi maana mwanamke kujivua katika ndoa. Jambo la tatu, almautu, kifo. Aidha kafa mke, basi ndoa hapa inakuwa imeshavunjika, na akifa mume vile vile ndoa inakuwa imeshavunjika. Jambo la nne, almushabihatu bitalaqi, mambo ambayo ndani yake yanafanana na talaka, ambayo hapa nitaeleza yako matatu. La kwanza adhihari, ya nne, ya pili ilahu, na la tatu al'anu. Nini dhihar? Dhihar ni mwanamme kumfananisha na maharimu wake, bi maana mwanamme akamfananisha mkewe na dada yake, au akamfananisha mkewe na mama yake, akamwambia ninakuona wewe kama mgongo wa mama yangu. Sasa akitamka maneno haya na kama makafara yake hajafanyika, basi ndoa hiyo inakuwa imeshavunjika. Hiyo inaitwa dhihar. Hili ni jambo la kwanza katika yale tunakwenda kueleza. Lakini jambo la pili, ilahu. Ilahu hii maana yake ni kwamba labda mwanamume labda amekasirishwa na jambo fulani mfano, alafu akaweka kitu kama nadhiri kwamba kwa ulivyoniudhi wewe mimi sitakuingilia tena wewe, kwa ulivyoniudhi wewe mimi sitafanya kitu fulani. Kwa hiyo kama kile kitu akitaka atengue yale aliyosema, kama amesema kama ukiniudhi wewe sitakuingilia tena, basi ili kuivunja hiyo mwanamume atakiwa akamuingilie yule mkewe. Kama hakumuingilia baada ya kusema hayo na ikapita kului tatu, maana ikapita hedhi tatu, ile ndoa inakuwa tayari imeshavunjika. Jambo la tatu, al'anu, kulaaniana. Mke na mume wametuhumiana uzinifu, ikafikia hatua mtu mwanamume akashinda kuleta mashahidi wanne, akatakiwa alete viapo kwamba yeye akatakiwa akasema niko tayari kuapa. Kwa hiyo ataleta viapo vinne, na baada ya kuleta hivi, la mwisho kabisa ni kuomba hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wakishapizana hawa, basi ndoa imevunjika, na hawa hawawani tena mpaka kiyama, hawawani tena mpaka kiyama. Kwa jambo la tatu, almushabihatu bitalaka, na nimezieleza hapa, ambayo ni dhihar, mwanamume kumfananisha mkewe na mamake mzazi, kama kafara zile hazikufanyika ndoa imevunjika. La pili, ilahu, bi maana mwanamume labda amekasirika akasema kwa jinsi ulivyoniudhi wewe sitakuingilia tena, mfano wake. Mwanamume yule kama hakumuingilia mkewe ikapita miezi mitatu na koroi tatu, mkewe anakuwa tayari ndoa ile imeshakufa. Ama lingine laanu, na nimeelekeza jinsi gani inakuwa laanu, maana yake nini? Maana mke na mume wametuhumiana uzinifu, ikafikia hatua ukashinda kuleta ushahidi, kila mmoja akaleta viapo vile vinne, na la mwisho akaomba hasira, ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndoa hiyo inakuwa tayari imeshakufa. Na jambo la mwisho alfusqu, ndoa inaweza ikavunjwa na mamlaka. Inavunjwa na mamlaka, yani mamlaka ya kadhi imekaa imeangalia mazingira na jinsi hali halisi ilivyo, na wakaona kwa hali ilivyo hii, huyu mke na mume kama watakema wakae pamoja hawa, usalama utakuwa mdogo, basi kadhi ana nafasi ya kuivunja ndoa. Kwa hiyo haya ni mambo matano ambayo yakitokea ndoa Muislamu inaweza ikavunjika. Kwa hiyo nimekuletea ili uyaelewe, uyafahamu vizuri inshallah, na uende ukayafanyie kazi biidhnillahi taala, kwa sababu watu wengi wanayauliza haya, watu wengi wanapiga simu kuulizia mbona ni sasa masuala ya talaka si nini. Kwa nikaona leo nikuletee hii video ndogo sana, darasa ndogo sana, uweze kuelewa masuala haya, na inshallah tuishie hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niwaombe wale ambao bado hawajasubscribe channel yetu subscribe ili waendelee kupata faida nyingi sana katika darasa zetu hizi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.